Kutana na comment ya Baraka The Prince ambaye yeye ameamua kuwakosoa wasanii wenzake kwa kazi zao mbaya. Tunafahamu kwamba msimu huu umekuwa msimu wa moto sana kwa sababu kila msanii anatamani kuachia ngoma, EP na album ambayo itafanya vizuri kwa kufunga mwaka 2024 na kwenda kufungua mwaka mwingine 2025. Sasa Baraka The Prince ametoa maoni yake kuhusu ubora wa kazi za wasanii wengine kupitia Insta story yake. Baraka The Prince ameandika maneno yanayodai kuwa album, EP na nyimbo za baadhi ya wasanii ni mbaya. Sasa Baraka hakusita kusema kuwa mashabiki wa wasanii hao ambao aliwaita kwa jina la utani kama manyumbu wanakuwa mstari wa mbele kuwatetea wasanii wao mtandaoni. Sasa kauli hii inaweza kuwa ishara ya Baraka kutoridhika na hali ubora wa kazi zinazotolewa na baadhi ya wasanii. Bado haijajulikana kama ujumbe huu ulikuwa unamlenga msanii maalum au ni ujumbe wa jumla kwa hali ya muziki kwa sasa. Hata hivyo, kauli kama hizi mara nyingi huchochea mijadala huku mashabiki wakigawanyika kwenye pande mbili, wanaomtetea Baraka na wale ambao wanasimama na wasanii waliolengwa. Tunabaki kusubiri kama kuna comment yoyote au majibu yoyote kutoka kwa msanii mwingine kutokana na album, EP na nyimbo ambazo zimetolewa kwa sasa, si ndivyo? Lakini kwake mwanamuziki Linex ilikuwa tofauti kidogo, kwa sababu yeye ametoa pongezi kwa wasanii wote ambao wamefanikiwa kuachia album zao mwaka huu 2024 na kusema kuwa album ndiyo uhai wa sanaa ya mtu. Amepongeza kwa kazi nzuri ya wasanii ambao wamefanya this time around. Aliandika kwenye Instagram story yake akisema kwamba artist wote ambao mmeweka album mwaka huu hapa, album ni uhai wa sanaa ya mtu. Sasa ametoa respect, anasema tukutane mwakani Mungu akipenda. Kwa hiyo hiyo ni shout out na love yake Linex kwa wasanii wenzake ambao wameachia album this time around. Lakini kwake Baraka The Prince bwana, pengine kuna mtu anamlenga au kiujumla akajumuisha kwamba this time around EP, nyimbo pamoja na album zinafanya vibaya na ni mbaya. Kwa hiyo kwa mashabiki ambao wanashabikia amewaita manyumbu. Sasa fahamu hili suala litaleta mjadala gani baadaye, lakini for now ni hiyo hapo comment yake Linex pamoja na Baraka The Prince ambao hatujawasikia kitambo kidogo kuhusiana na kazi za wasanii wenzao hivi sasa. Comment yako ni ipi kuhusiana na comment ya Linex, lakini pia kuhusiana na alichokisema Baraka The Prince, kwako kina ukweli kiasi gani? Unaweza kushusha comment kupitia kurasa zetu za kijamii Instagram, YouTube.